Sasa ndugu zangu, jambo zima la shukurani, shukurani min ashraful a'mal, ni katika jambo bora, katika mambo bora yani. Mtu ambaye ana tabia kurudisha shukurani ni mtu bora sana, wanasema wanazuoni. Na shukurani ndugu zangu, zina aina nyingi ya shukurani. Unaweza ukarudisha shukurani kwa kauli, bwana nashukuru sana, asante bwana, Mwenyezi Mungu akujalie. Hiyo ni shukurani. Unaweza ukarudisha shukurani kwa made, kwa kumsifia, yaani wewe bwana amekutendea jambo jema, jambo zuri, wewe ukamsifia ukamwambia bwana na bwana wewe hatari sana, wewe unatisha, we balaa, au uwezekani bwana. Yani yeye anajua unamwambia vile kwa sababu gani. Hiyo ni miongoni mwa shukurani. Unaweza ukatoa shukurani kwa kumpelekea mtu kitu, lakini mtu yoyote ambaye anajitambua ni mtu ambaye anajua umuhimu wa shukurani. Ndugu zangu, Bibi Aisha alimwambia siku moja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, lima tut'aba nafsak. Bibi Aisha alimwambia Bwana Mtume, kwa nini unataabisha nafsi yako? Kwa nini unaitaabisha nafsi yako? Wakad ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhara, na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakusamehe yote ambayo uliotanguliza na utakayoyafanya. Mwenyezi Mungu anasema yote ameshakusamehe. Kwa nini unaamka usiku unasali unajitaabisha nafsi yako? Bwana Mtume alimwambiaje Bibi Aisha? Liakuna min madha liakuna abdan shakura, ili kwamba niwe ni mja mwenye kushukuru. Maana yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam alikuwa anafanya vile kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasemaje katika surati Ibrahim? La in shakartum la azidannakum, mtakaponishukuru nitawazidishieni. Yaani sharti ya Mwenyezi Mungu ni umshukuru. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu atakuzidishia. Na mimi nakuasini na nawaasa ndugu zangu, usipende kulipa lijitu ambalo halina shukurani. Mwenyezi Mungu anasema ukimshukuru atakuzidishia. Basi na wewe jitu ambalo halina shukurani usilisaidie kamwe. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.